Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hujambo mtazamaji wa Al Fatah TV online popote unapotutazama, karibu kwenye kipindi chetu maalum, kipindi ambacho huwa kinakujia tu tunapopata fursa ya kuwa na mtu maalum hapa katika studio za Al Fatah TV online, na ninayekualika kwenye kipindi hiki mimi ni Rashid Salim Mohamed, lakini kipindi hiki nitashirikiana na mwenzangu Amina Omar, na tuna ugeni hapa adhim kutokea katika manispaa ya Magharibi A. Tunaye Mheshimiwa Mohamed Simba Hassan ambaye ni mkurugenzi wa Baraza la Manispaa la Magharibi A. Mheshimiwa, asalamu alaikum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi taala.
Vipi hali yako?
Alhamdulillah, nashukuru.
Unaendeleaje?
Salama kabisa.
Asante, karibu sana katika studio zetu.
Karibuni sana Magharibi A, tumeshakaribia.
Asante, nashukuru.
Yeah.
Naam, mtazamaji, basi tutakuwa tuna fursa ya kuweza kuzungumza na mkurugenzi hapa na wewe utaweza kusikia mipango na mambo mbalimbali ambayo yapo katika Baraza la Manispaa la Magharibi A. Na kama nilivyokuambia, niko na mwenzangu Amina, tutakuwa tuna nafasi ya kumuuliza mawili matatu mkurugenzi hapa. Na tukianza mazungumzo yetu mkurugenzi, tukipenda kujua kwanza hali ya baraza la manispaa hasa ikoje, na pia tukifahamu kwamba kuwa ni miezi michache toka uteuliwe na kushika wadhifa huo.
Yeah. Awali ya yote nitumie nafasi hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kujalia kufika hapa, lakini pia niwashukuruni na nyinyi kwa kuweza kunipa nafasi ya kunialika kushiriki katika kipindi hiki.
Naam. Naam.
Lakini kipekee kabisa nitumie nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Daktari Hussein Ali Mwinyi kwa kunipa fursa ya kuja kuitumikia Magharibi A kwa nafasi ya ukurugenzi.
Naam.
Ni heshima kubwa kwangu na kwa familia yangu kwa ujumla.
Naam.
Lakini tukija kwenye swali lako, hali ya Magharibi A ikoje? Ni chafu. Moja katika jambo ambalo nalizungumza bila ya kuficha maneno ni kusema kwamba nimekuta Magharibi A ikiwa haiko safi kwenye masuala ya usafi.
Naam.
Nimekuta ina majaa mengi sana yasiyo rasmi, lakini pia nimekutana na changamoto ya maeneo ambayo yanatupwa taka kuto kufikika kwa urahisi. Kwa hiyo hilo ni moja katika jambo ambalo sipaswi kulificha, inabidi nilizungumze wazi.
Naam. Naam.
Lakini kwa sababu tayari tumeshapewa majukumu, kama ni kuchafu, maana yake tuhakikishe tuje na mipango ya kukufanya kuwe kusafi. Katika ingo nyingine, alhamdulillah, kuko katika mazingira mazuri. Nimekuta manispaa ina wafanyabiashara wengi. Kwa hivyo kilichobakia sasa hivi ni kutengeneza tu mikakati ya kuwafika wafanyabiashara na kuweza kujua zile changamoto ambazo pengine labda zinawakabili. Lakini pia nashukuru nimekuta Baraza la Manispaa Magharibi A ina fursa nyingi za kiuchumi kwa wananchi wake.
Naam.
Nimekuta kuna soko kubwa la kwa nyanya kule halijafunguliwa. Nategemea hivi karibuni Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi atalifungua. Kwa hivyo watu wa Magharibi A watapata fursa. Lakini pia nimekikuta kituo cha daladala Ndo kiko asilimia karibuni 90. Jukumu langu sasa hivi ni kukimaliza asilimia 10 kilichobaki, iliyobaki kuweza kutumika. Lakini pia kuna project nyingi ambazo nilipokwenda ofisini tayari nilizikuta mipangilio yake ipo. Kwa hivyo jukumu langu kama ni kiongozi kuhakikisha kwanza ni kuziendeleza zile nilizozikuta, alafu baadaye nianze kufikiria mpya kama ni moja ya vision zangu tokea kushika nafasi hiyo.
Asante. Naam. Na ni mipango ipi mikuu hasa ya maendeleo ya Baraza la Magharibi A hasa kipindi cha miaka 5 ijayo?
Ya mipango tumeigawa katika makundi matatu makubwa. Tuna mpango wa muda mfupi kabisa ambao kwa sasa hivi ndio tunaokwenda nao, na ndani yake tumeutengenezea crash program hasa za uondoshaji wa taka, lakini pia kuweza kuziondosha changamoto za wananchi kwa kutoa nambari yetu ya simu kama director ambayo ni Zantel ya zamani 86 59 58. Pale mwananchi anapopata tatizo lolote atuwasilishie ili kwa haraka sana tuweze kulitatua. Kwa mfano kama katika eneo lako kuna jaa Siku zake za kuchukuliwa zimeshafika, lakini bado watendaji wangu hawajafika.
Mm.
Utumie nambari yangu ya simu kwa udharura wa kipekee tuweze kulifikia. Lakini pia tuna mipango ya muda wa kati. Tunataka tuwafike wajasiriamali kuweza kuviunganisha vikundi vyao, tujue mahitaji yao na wanahitaji kiasi gani, kwa sababu moja kati ya sehemu ya faida tunayoipata tunatakiwa tuwarejeshee hawa wananchi. Sasa vitu hivyo huwezi kukaa tu na ukakurupuka kwambia leo njoo nimchukue mitaji, inabidi at least lazima ujiandae.
Mm.
Lakini pia kwa upande wa ile mipango mikubwa sasa kwa hichi kipindi cha miaka 5, tunatarajia kwa ndani ya kipindi cha mwaka mmoja na nusu iwe tayari tumeshajenga kituo cha kisasa kabisa cha kufurahishia watoto kama kile cha Kariakoo. Tunataka sasa hivi watu wa maeneo ya huku, maeneo ya kaskazi ya kisiwa cha Unguja pamoja na maeneo ya kati hapa wasiwe na haja tena ya kwenda kwenye viwanja vya kufurahia watoto pamoja na watu wazima maeneo ya mjini. Na tumeshapata mwekezaji ambaye tunaweza tukaingia naye kama baraza la manispaa kwa njia ya PPP. Michoro tayari tumeshaiandaa, BOQ zimeshakamilika. Kinachoendelea sasa hivi ni kuweza kulitafuta eneo lipi kati ya maeneo matatu ambayo tumeshayaomba serikalini kwa ajili ya uanzishwaji wa hicho kituo kwa njia ya PPP. Kwa hivyo kwenye eneo hili tatizo sio fedha. Eneo hili tatizo lake ni ile ruhusa kutoka serikalini. Unajua mambo haya ya PPP ni lazima uihusishe serikali kuu. Lakini kwa upande wa mwekezaji nitumie fursa hii kusema kwamba tayari mwekezaji mwenye fedha zake tunaye mfukoni. Hilo la mwanzo.
Mm. Naam.
Lakini jambo la pili, tuna mpango wa kujenga business center pembeni ya mahakama ya Mwera pale pana eneo. Tunatarajia pahali pale kujenga maduka yasiyopungua 200 kama na 20. Tutakuwa na maduka ya chini na maduka ya juu, lakini pia tumepanga tutengeneze supermarket ya kisasa kabisa including pamoja hiyo business center yenyewe. Tutakuwa na kituo cha mafuta, lakini pia tutakuwa na bus bay ambazo gari zitafika pale. Na katika eneo hilo pia nalo tumeshampata mwekezaji mwenye nia ya kuingia na sisi kwenye PPP kwa ajili ya kuendeleza huo ujenzi. Hatua zilizokuwepo tayari tumeshawasilisha barua zetu ofisi ya mwanasheria mkuu pamoja na taasisi nyingine ya serikali kwa ajili ya kuweza kupata baraka ili tuweze kuingilia na mikataba. Na lengo la kufanya hivyo pia tunataka tuwapunguzie wananchi kuenda mjini kutafuta huduma, tuhakikishe kwamba tunaifanya Magharibi A iwe ni Dubai ya Zanzibar. Huo ni mpango wetu mwingine. Lakini mpango wetu mwingine ambao tunatarajia kuuanza
Mm. Naam.
ni kujenga kituo cha daladala Mambo Sasa. Kama tunavyofahamu eneo la Mambo Sasa wananchi wake wanasumbuka, hapana kituo cha daladala. Tumeshafanya mazungumzo na mmiliki wa lile eneo, kwa sababu lile eneo inabidi lazima tulinunue, ni eneo la watu. Mhusika yule mmiliki ameshatuletea gharama zake, tumeshakubali. Sasa hivi tuko katika taratibu za kumlipa ili mwaka huu ujenzi wa kituo kile cha daladala tutakijenga. Na ndani yake si tu kwamba tutakuwa na kituo cha daladala, pia tutakuwa na milango ya maduka ambayo itakuwa ni moja kati ya sehemu ya vitega uchumi vya taasisi yetu. Lakini kama nilivyosema pale awali, hivi karibuni ujenzi wetu wa kituo cha daladala cha Mambo wapi Mndo upo 90%. Sasa hivi wakandarasi wanamalizia kituo 10% iliyobakia. Tumeshakubaliana ikifika tarehe 7 ya mwezi wa 8 mkandarasi akabidhi kituo, kwa sababu sisi kama taasisi hatudai, isipokuwa ni yeye tunayemdai kazi. Kwa hivyo hopeful by September kituo kile kitakuwa tayari nacho kimeshazinduliwa rasmi na wananchi wataanza kupata fursa ya kukitumia na kuenjoy kile ambacho baraza limekiandaa.
Mm.
Na kipekee kabisa nitumie nafasi hii kuwapongeza na kuwashukuru wale warithi wangu ambao niliowakuta, kwa sababu kuna baadhi ya vitu lazima nikiri.
Sikuviniinitiate mimi, nilipokwenda tayari kuna vitu vilikuwa vimekuwa structured na vimekuwa viko mbali. Kwa hivyo jukumu langu kama kiongozi ni kuvipeleka mbele.
Mm.
Lakini pia sasa hivi kama baraza la manispaa, kama utakwenda kwenye soko la Kwanyanya pale, pembeni yake tulikuwa tuna eneo letu la wazi.
Mm.
Warithi wangu wameingiliana mkataba na mwekezaji, panajengwa maduka yasiyopungua 150 ambayo tayari mwekezaji anaendelea na ujenzi. Tunatarajia kwa mujibu wa maelezo alionipatia, kama mwezi wa Machi mwakani ujenzi ule tayari utakuwa umekamilika. Kwa hivyo tutakuwa na vitega uchumi vya kutosha kabisa kwa ajili ya kuwasaidia na kutoa huduma. Lakini pia pembeni ya soko la Kwanyanya upande wa kusini pana eneo la wazi, tayari kuna mwekezaji naye taratibu zake zimeshaanza. Atajenga holi la kisasa la mikutano, atajenga maduka yasiyopungua maduka kama 35. Michoro imekamilika na tayari dokumenti zake tumeshazipeleka kwa mwanasheria mkuu wa serikali kwa ajili ya kuzipitia na taasisi nyingine kwa lengo la kuangaliwa ile value for money. Kwa hivyo nalo hilo liko on board na tunatarajia by May tayari watu wameshaanza kuona mabadiliko. Lakini kama tunavyokumbuka kwamba sisi kama baraza la manispaa tumeingiliana mkataba na mmoja kati ya wawekezaji, tunajenga kituo cha kisasa kabisa cha mafuta eneo la Mbuzini. Mwekezaji tayari yuko site, na jambo hili sikuliinitiate mimi, niliyowarithi tayari nilikuta kila kitu kimekamilika. Kwa hivyo jukumu langu ni kulisimamia na kuhakikisha kwamba linakamilika kwa wakati.
Mm.
Lakini pia katika kituo chetu cha daladala Mndo, hapa nyuma yake tuna space tupu ambayo ina uwezo wa kujengwa mabanda yasiyopungua 30 mpaka 40.
Mm.
Moja kati ya mpango wangu wa haraka ni kuhakikisha eneo lile tunawajengea mabanda wajasiriamali, kwa sababu wananchi wa eneo la Kizimbani wametuomba. Mwanzo tulikuwa tunataka tujenge maduka ya kisasa, lakini wajasiriamali hawa wamesema hapana, na sisi tunaomba angalau hii neema iliyokuja katika eneo letu tuweze kuifaidi.
Mm.
Lakini pia nimeshazungumza na masheha, kila mmoja katika eneo lake aangalie mradi ambao anahisi unaweza ukawasaidia wananchi. Mimi na wataalamu tukakae tuangalie namna ambavyo zile fedha ambazo tunazopewa na wananchi wenyewe tuweze kuzirejesha. Kwa kweli nikiamua kusema mipango niliyokuwa nayo
Mm. Ni mingi.
Mingi.
ni mingi, kwa sababu
Mm.
Mm.
moja katika kitu ambacho nilichokuwa nakiota siku moja niwe mkurugenzi wa baraza la manispaa, na bahati nzuri ndoto yangu imetimia.
Mm.
Imekuwa.
Timia.
Kwa hivyo mimi nakwenda pale tayari nimekwenda na kapu langu la mipango. Kwa hivyo sio
Mashallah.
Mm.
kwamba kama labda nimekwenda pale nikiwa ni mtu mtupu, kichwa changu kimekuwa full.
Mm.
Lakini moja katika kitu ambacho mimi na experience nacho, nimeshabahatika kutembea katika nchi za watu. Kwa hivyo nafahamu wenzetu mabaraza ya manispaa yanatakiwa yafanye kitu gani hasa. Lakini jambo kubwa ambalo labda niwape faraja wananchi, kupitia Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar chini ya Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, wiki moja iliyopita alitupeleka nchini Ghana. Tulikwenda kujifunza namna ambavyo kuna kampuni moja inaitwa Geospong wanavyo control masuala ya taka, na yule mwekezaji anataka kuja Zanzibar hapa kujenga kiwanda kikubwa cha mbolea pamoja na kiwanda cha kuchakata taka, lakini pia na kiwanda cha plastic. Mambo yote yako vizuri, naamini baada ya muda mfupi sana taka itaibiwa kwa ajili ya kwenda kuuzwa kwa mwekezaji ili aifanye kama ni bidhaa.
Mm.
Hivyo vitu tumejionea kwa macho yetu na tuna hamu sana kwamba mwekezaji aje haraka ili jiondoshe kabisa tatizo la usambazaji wa taka.
Na mkurugenzi, sasa tungependa kufahamu baraza lina mikakati gani ya kuboresha huduma za kijamii kama afya, elimu na usafi wa mazingira?
Ni kweli. Labda nianze kwa upande wa suala la afya. Nimeona mipango iliyopangwa kwa utekelezaji wa bajeti ya mwaka 2025/26.
Mm-hmm.
Na to be honest kwamba ile mipango mimi sio niliyoiandaa, kwa sababu wakati napata uteuzi tayari kuna mipango imekuwa imeshaandaliwa, lakini niliona kidogo kuna mapungufu katika suala la uwekezaji kwenye elimu.
Naam.
Unajua haya yote niliyoyazungumza haya, kama hukuyaweka mpango mkakati wa elimu, yanaweza yakawa yasifikie. Nimeona wacha kwanza milango ya bajeti ifunguliwe, maana tunatarajia kuanzia kesho matumizi yanaweza yakaanza. Tuangalie namna tutakavyoweza kuiadjust budget kwenye suala la elimu. Kwanza tujikite zaidi katika kuelimisha wananchi. Lakini pili, kuna kitengo cha afya na mazingira. Vitengo vile kama hukuweza kuvipatia resources za kutosha, utekelezaji wake wa kazi utakuwa ni mgumu. Kwa sababu kwa mfano kama ukitaka kwenda kuangalia hizo karo zilizojaa, maanake watu wawezeshe. That means watu wale wanahitaji wapatie vyombo vya usafiri. Mikakati yetu ni kuongeza bajeti yetu katika kuhakikisha watendaji wetu angalau wana vyombo vya usafiri. Lakini hivi karibuni kama nilivyosema, tuna mipango ile ya muda mfupi, tumeongeza magari ya kukodi ili at least tuhakikishe kwamba kuna vitu tunaweza kuvifast track kwa wakati. Hivi karibuni tumekodi magari mawili, lakini pia nimeshazungumza na watu wawili, tunatarajia kupata magari mengine mawili manne. Na yale magari ambayo matatu yalikuwa ofisini mabovu kabisa, nayo kipindi hiki tayari tumeshafufua. Tulikuwa na mapikipiki haya mabodaboda, maguta mawili nayo tumeshafufua, ambapo mimi naamini tukiwa na hivyo vitu vinaweza vikapunguza sana changamoto hii tuliyokuwa nayo katika manispaa yetu.
Mipango mizuri sana ambayo kwa kweli unaonyesha mkurugenzi unao, lakini ni hatua gani zinazochukuliwa kuhakikisha utekelezaji wa mipango hii unafanyikiwa kwa wakati na kwa ubora zaidi?
Hatua tunazo, kwa sababu hiyo mipango niliyoizungumza kwanza inahitaji rasilimali fedha, na rasilimali fedha inabidi uitafute.
Naam.
Sasa hivi tuna operation, tumeshatengeneza timu ya kuvifikia vyanzo vyetu vyote vya mapato ili niweze kufanya ile analysis ya kujua kwamba baraza la manispaa lina maduka mangapi na kila duka linapaswa kukusanya kiasi gani na uwezo wetu wa kukusanya sasa hivi ni nini na tunahitaji kitu gani ili tuweze kuongeza uwezo. Kwa hivyo kwa upande wa mipango sasa ya utekelezaji wa hicho nilichokieleza, kwanza tuhakikishe kwamba tuna bajeti ya kutosha na tayari katika eneo hilo nadhani tunaanza kuona namna watendaji wetu wanavyopita. Lakini jambo la pili ni kuhamasisha wananchi kulipa zile kodi zao bila ya shuruti, na tayari nimeshaanza kuona trend ya wananchi kuweza kuitikia wito huo. Lakini kubwa zaidi ambalo hili nalo nataka nilisisitize, kwenye suala la mpango wa usafi, tumeshakutana na masheha wote pamoja na kuzitembelea shehia zote. Mimi mwenyewe binafsi shehia 31 katika wilaya yangu kwa kipindi cha siku 30 nilizoletwa hapa kama 37, nadhani miezi miwili karibuni. Lakini shehia zote nimeshazitembelea na nimeshafanya mikutano na wananchi. Nimerejesha huduma ya uzolewaji wa taka kwa mabaraza ya vijana ya shehia chini ya usimamizi wa sheha mwenyewe. Na niliuliza kwa nini mpango huu ulifeli, kwa sababu hilo jambo si geni, si jipya. Lakini changamoto ambayo iliyokuwa imejitokeza ni kwamba wananchi wanachangia pesa na zile pesa kuna commission asilimia ilikuwa inatakiwa irudi kwa vijana wenyewe, lakini zile pesa zinaingizwa kwenye mfuko wa serikali. Sasa kama unavyofahamu, mfuko wa serikali unaweza ukapeleka pesa lakini ukawa unahitaji kwa wakati ukawa usipate.
Naam.
Matokeo yake sasa wale vijana wanahitaji kurejeshiwa fedha yao, haipatikani kwa wakati, ndio wakasambaratika na taka zikazagaa mitaani, maana tena zilikosa mwenyewe. Lakini sasa baada ya kuliona hilo tatizo, mimi nikaenda kutafuta msaada kwa benki ya NMB. Samahani nitahitaji kwa sababu imenisaidia, sifanyii biashara, nisamehe.
Naam.
Lakini taasisi ile ya kifedha ikanambia sisi tuna uwezo wa kukusaidia kufungua akaunti ya pamoja kwa kila shehia na baraza la manispaa. Kwa mfano hapa tuko kwenye shehia ya, tuseme tuko Mwera. Shehia ya Mwera tutafungua joint account kati ya sisi Mwera na baraza la manispaa. Na kama kuna shehia Mchikichini tutafungua akaunti baina ya baraza la manispaa na shehia ya
Mchikichini.
Kisheni.
Mchikichini. Maana yake shehia 31 zote tutakuwa na joint account.
Halafu atatupatia QR code za kukusanyia mapato.
Mm.
QR code ile utalipa pesa kwa kutumia mifumo ya kielektroniki ya simu.
Mm.
Utachukua simu yako itaimulika ile QR code ile shilingi 3000. Sisi manispaa tumesema taka itatozwa shilingi 3000 kwa mwezi.
Mm. Mm.
Na niwaambie wananchi, shilingi 3000 kwa mwezi ni sawa na shilingi 100 kwa siku.
Mm.
Na hiyo shilingi 3000 kwa mwezi hiyo tumekubaliana 60% tutaziacha kwenye mabaraza ya vijana.
Mm.
Sisi manispaa tutachukua 40%, ambapo ile pesa ikiingia kwenye akaunti yetu ya joint account ikifika tarehe 30, automatically ile 40% yangu itaondoka kwenye ile akaunti yetu ya pamoja, mfumo utaupeleka kwenye akaunti ya taasisi, halafu ile 60% wenyewe mabaraza ya vijana watajua wataitumiaje kwa mipangilio yao.
Mm.
Nimejaribu kuja na mpango huo ili lile tatizo la fedha kwamba haziwafiki wahusika tuweze kuliondosha.
Na mwitiko wa vijana ukoje? Maana walivunjika moyo huko nyuma.
Uko vizuri sana, uko vizuri, uko vizuri, uko vizuri, uko vizuri, kwa sababu vijana nimekutana nao na nimewatia moyo na nimewaambia kwamba mkurugenzi aliyokuwepo kwanza anafanana na wao, kwa hivyo wasiogope sana.
Mm. Mm.
Sisi hapa tumekuja kwa ajili ya kuwasaidia.
Mm.
Lakini jambo jingine, vijana nimewatia moyo, nimewaambia wana 10% za pesa zile za 442 ambazo 4% zinakwenda kwa kina mama, 4% zinakwenda kwa vijana, 2% zinakwenda kwa watu wenye mahitaji maalum.
Mm.
Nimeshazungumza na mhasibu wangu, ikifika tarehe 30 ahakikishe kwamba 10% ya watu kutokana na mapato ya taasisi inayopata, hizo ziwe ni pesa za mwanzo kuzipeleka kwao, kwa sababu zikasaidia hayo makundi matatu yaliyotajwa kwa mujibu wa sheria.
Mm.
Kwa hivyo yote hayo yamo katika mipango yetu na tunaamini baada ya muda mfupi kabisa utekelezaji wake utaanza kuonekana. Kwa sasa hivi kitakachoweza kuonekana kwa haraka ni ile spidi ya uondoshwaji wa taka katika maeneo.
Mm.
Of course kuna changamoto nyingi pia katika eneo hilo, nalo tutakuja kulizungumza kidogo angalau.
Mm. Tutakuja kujizungumzia huko na. Mm.
Ah,
Maana nimejaribu kwenda haraka at least tuweze kucover maeneo mengi.
Na.
kwenye suala la ushirikishaji wa wananchi hususan katika miradi hii ya maendeleo ambayo mnaifanya, kwa kiasi gani mnawapa wananchi nafasi kwa kukaa pamoja baina ya wananchi na baraza la manispaa?
Yeah. Yeah. Utaratibu wa ushirikishaji wa miradi ya wananchi kabla hujaanza inabidi ushuke kwa shehia husika, mabaraza ya mashauriano ya shehia, lakini pia kuna madiwani huko, wao ndio wanaoibua miradi.
Mm. Ndio.
Wakisha kuibua miradi, mapendekezo ya ile miradi ndio wanaileta kwenye baraza.
Baraza.
Sisi tunakaa tunachakata kuangalia vile vipaumbele, alafu tunawapelekea miradi yao.
Mm.
Kwa hivyo kwa eneo hilo hakujabadilika kitu, isipokuwa tu ni kwamba hata zile kazi ambazo tunazokuwa tunazitoa tunahakikisha wananchi wenyewe katika yale maeneo wanakuwa ni sehemu ya ushiriki wadau.
Mm. Mm. Mm.
Kama kuna zile kazi ambazo hazihitaji utaalamu mkubwa kama
Mm.
Mm.
kuponda dongo, kupeleka matofali.
Mm.
Hata sasa hivi ukienda Mndo pale kituoni utawakuta wanaofanya zile shughuli ni wananchi wa maeneo yale ya karibu.
Mm. Na pale panapotokea malalamiko mfano kutoka kwa wananchi au mapendekezo, kuna mfumo wowote ambao baraza mnautumia katika kusikiliza ama kutatua?
Yeah. Yeah, ni kweli. Mimi tokea niende ofisini nimeanzisha desk la huduma kwa wateja, kwa wananchi.
Mm.
Lakini kikubwa zaidi simu yangu iko wazi saa 24 kama ni mkuu wa taasisi.
Mm. Mm.
Lakini kuna jambo ambalo pengine sikuwahi kulizungumza.
Mm.
Mm.
Wilaya yangu ya Magharibi A nimeigawa katika zoni 4. Zoni A, zoni B, zoni C na zoni D. Na kila zoni nimewaondosha wafanyakazi watatu ofisini, nimewapeleka kwenye hizi zoni, ambao wafanyakazi hawa 12 hawasitaki kuwaona ofisini hawa.
Mm.
Mm.
Kituo chao cha kazi ni katika zoni zao. Na tayari nilipokuwa nafanya mikutano ya shehia, hawa watendaji ni kwenda kuwakabidhisha kwa wananchi ili waweze kuwajua na kuacha nambari zao za simu. Lengo langu ni nini? Lengo ni kuhakikisha kwamba wananchi wanapata huduma za baraza, hata kama mimi mkurugenzi mwenyewe nitakuwa niko mbali.
Mm. Mm.
Tukiweza kuwatumia vizuri, mimi naamini changamoto nyingi tunaweza tukaziondosha. Kwa sababu kwenye mitaa of course kuna changamoto nyingi.
Mm.
Kuna changamoto za mizozo, kuna ardhi, kuna masuala ya kumwagiana maji, kuna masuala ya kutupiana taka, kuna vitu vingi ambavyo naamini kama hawa watendaji watatu kwa kila zoni Tukiweza kuwatumia vizuri, basi tunaweza tukazipunguza changamoto nyingi zilizokuwa katika
Mm.
Serikali inataka kuona mapato yanaongezeka.
maeneo yetu.
Nini mkakati sasa wa baraza kuhakikisha hapa tunatimiza lengo?
Sitaki kulisema hili, lakini kwa kuwa umeniuliza, mimi Baraza la Manispaa proudly nazungumza mbele ya kamera yako, kwa kile nilichopangiwa nikikusanye kwa muda wa mwezi, basi nilipofika tarehe 15 ya mwezi huu tayari lile lengo nilikuwa nimeshalifikia,
Naam. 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 Naam.
Tatimiza.
na ninahakikishia kwamba kuanzia kesho yale mapato niliyopangiwa nitayaweka public, na utakuwa ni utaratibu wangu, kwa
Naam.
Sasa.
sababu zile fedha ni fedha za wananchi.
Umeupiga mwingi.
Nimeupiga mwingi. Yaani kama kuna watu walitegemea nitafeli katika eneo hilo, wanitafutie engo nyingine.
Kwa hiyo kazi nzuri.
Proudly nazungumza kwa mapato niliyopangiwa kwa mwezi, na bahati mbaya sikujipangia mimi, ile siri nimeletewa kwamba kwa mwezi huu kusanya kiasi hichi, mimi tarehe 15
Naam. Naam.
Umetimiza.
mpunga unasoma kwamba tayari niko above the level.
Okay, mkurugenzi, kuna wafueni lakini unaweza kama umeupiga mwingi lakini umewakamua sana wananchi
Yeah.
Wananchi.
wanalialia huko au hali ikoje?
Hapana, hapana. Unajua mwananchi anatakiwa, kuna haki na wajibu. Ndugu yangu, kama unataka kujenga, unajua wajibu wako kwanza ukate kibali.
Naam, sahihi. Kibali.
Sasa kwa mfano kama mimi nakuja kwenye eneo lako hujakata kibali, mimi nikufanyaje?
Sahihi. Mm.
Unafungua duka, unataka kufanya biashara, wajibu wako wa msingi wewe ukate leseni. Sasa mimi kama nakuja dukani kwako hujakata leseni, unataka nikufanyaje?
Mm.
Tunakuuliza. Kwa hivyo inawezekana kama mwananchi anasema kwamba mimi nimemkamua, lakini afahamu kwamba
Nataka kushukuru.
Naam.
inawezekana ikawa hakutekeleza wajibu wake, kwa sababu haki na wajibu.
Sahihi.
Kama nilivyosema, nitahakikisha kwamba taka zake nitaziondosha kwa wakati, lakini naye pili kile ambacho anatakiwa akitekeleze naye anatakiwa awajibike, kwa
Naam. Mm.
Sasa.
sababu kuchukua taka hapa kuipeleka Kibele, karibuni kwa kila mwezi natumia shilingi milioni 30 za mafuta.
Mm.
Za mafuta tu, sikwambii service ya magari. Sasa vitu vyote hivyo lazima utafute mechanism ya kuzisaka hizo fedha.
Mm.
Na wapi nitazisaka fedha?
Mm.
Maana yake nitakuangalia wajibu wako ni nini.
Naam.
Sasa.
Umeutekeleza, hujautekeleza? Kama hujautekeleza, mimi nitakufikia, nitakwambia sister, tafadhali tekeleza wajibu wako na mimi niweze kukamilisha mawajibu wangu.
Mm. Mm. Kwenye mafanikio bila shaka pia hakukosi changamoto za hapa na pale.
Ya,
Nini changamoto kwenye kukusanya?
changamoto ni nyingi.
Naam.
Changamoto ni nyingi kwa sababu wananchi wa, na hii sio Zanzibar, dunia nzima ndivyo ilivyo.
Mm.
Kodi kama hukwenda kuidai kwa kuisimamia ni ngumu sana.
Mm.
Lakini pia kuna changamoto ya watendaji wasio waaminifu ndani ya taasisi yangu, lazima pia nayo nikiri.
Sawa.
Underestimation. Kwa mfano kama mtaji mtu anatakiwa alipe, kwa mfano kutokana na gharama ya mtaji wake, pengine atakiwe milioni kwa mwezi, unaweza ukamkuta amelipishwa shilingi 250,000. Yaani ile value for money wakati mwingine inakuwa ni ndogo.
Mm.
Sasa.
Sasa ili kuweza kuepukana na changamoto hizo inabidi utengeneze mechanism. Ukiona hili go down kalipa shilingi 250,000, unajiuliza go down gani hilo?
Mm.
Sasa hilo go down au kibanda cha kuku? Unasema ile seni kwanza iweke pembeni. Mimi kama mkurugenzi mkuu acha nikajiridhishe kama je, hili nilichokiona kwamba kinalingana na huu halisia.
Naam.
Lakini kuna jambo jingine na wananchi kuficha taarifa.
Mm.
Wakisikia baraza la manispaa linakwenda kufanya ukaguzi, wananchi wanafunga maduka. Anasema hakika wanahofia kitu gani? Wanafunga hasa maduka. Kwa hivyo unaweza ukaenda kufanya ukaguzi, ukaenda mtaa mzima maduka yamefungwa. Ni moja katika vitu ambavyo vinakuwa havipendezeshi sana. Lakini pia tuna changamoto ya mijenzi holela,
Mm.
nayo inatuathiri. Mtu akisha kujiona kwamba hapa pahali ni pakwao, kapewa kiwanja na babu yake, amepata matofali, anamuita fundi Ijumaa. Wanajenga foundation siku moja, ile siku ya Jumapili ambapo wanahisi baraza la manispaa kama haliko kazi.
Aliko kazini.
Lakini nataka niwahakikishie baraza la manispaa la Magharibi A nalosimamia mimi liko kazini wiki nzima masaa 24. Kwa hivyo tufuate utaratibu.
Mm.
Yeah.
Lakini mkurugenzi, wananchi wamekuwa na malalamiko hususan katika ukusanyaji wa mapato.
Yeah. Yeah.
Watendaji wako wanapokwenda site, wanakuta pengine mtu akafungua duka la nondo, lakini pale pale kaeka na saruji.
Aha. Ndio. Yeah.
Kwa bahati mbaya, anapokwenda mtendaji wako anamwambia umefanya biashara mbili kwa wakati mmoja, na si utaratibu. Labda kiupande wako hili unalizungumziaje ili wananchi kwa faida
Au
Yeah.
yao waweze kufaidika
utaratibu ukoje hasa?
Yeah, labda nieleze utaratibu ukoje.
zaidi?
Kwa sababu mkurugenzi, samahani kidogo, mimi kesi kama hiyo nimeikuta, hebu wafahamishe wananchi wafahamu, Ana kiduka cha vifaa vya simu, lakini siku ya siku mkaguzi kaenda amezikuta simu tatu za 25,000 25,000.
Yeah. Yeah. Vya simu.
Hapa pako pana mvutano mkubwa.
Yeah, issue iko hivi ni kwamba mwananchi unapokuja kuomba leseni unaainisha ni aina gani ya biashara unaotaka kufanya.
Naam. Naam.
Okay.
Kwa mfano unasema mimi duka langu ni duka za bidhaa za chakula.
Ndio.
Tayari, ambapo kwenye muongozo tayari kunaonekana kwamba kuna huduma za bidhaa ya chakula ambazo pia kuna huduma za bidhaa za simu. Tayari manake hizo ni huduma mbili tofauti.
Tofauti.
Sasa mwananchi huyu anapokuja kuomba leseni yake ya duka la huduma za chakula, anatakiwa auze chakula. Sasa tunapoanza kuja sasa tukaanza kukuta na mitungi ya gesi, ile si huduma ya chakula, ile ni biashara nyingine. Nadhani tunafahamiana.
Hamna utaratibu wa kuwa na leseni mseto.
Una duka la saruji. Una duka la saruji. Unauza saruji. Leseni yako umeisajili kwamba wewe unauza saruji. Lakini unaona hapa nikiuza saruji, muuza saruji anakuwa anahitaji, mnunuzi wa saruji anahitaji na nondo. Unaanza kuweka mzigo wa nondo.
Mwingine.
Maanake tayari hapo utakuwa umeshakiuka masharti ya biashara.
Ya leseni.
Lakini pale ambapo unapohisi mimi nataka niwe general supplier au niwe ni hardware, unakuja unasema mimi biashara yangu ni biashara ya hardware. Tunajua unapokuwa unafanya biashara ya hardware utauza mfereji, utauza kila kitu kinachohusika. Kwa hivyo wananchi wenyewe katika kukwepa huo utaratibu, ndio maana wanafika wakati wa ukaguzi wanaanza kujikuta wanaingia kwenye hiyo mizozo ambayo haina faida.
Mkurugenzi, na hofu kidogo, naomba niweke bayana.
Yeah.
Mimi leseni yangu ni ya kuuza urojo, nikiweka na chipsi mishikaki hapo
Ndio. Kwa sababu kuna leseni ya kioski, sio leseni ya kuuza urojo.
na
Kuna leseni ya kioski.
Ya kiosk.
Kwa hivyo tunajua leseni ya kioski kitakachouzwa hapo ni urojo, chipsi pamoja na hivyo vibadia, vikachori na vitu vidogo vidogo.
no.
Lakini tayari kwenye mwongozo kuna kitu kinaitwa kioski.
Kiosk.
Sasa sisi tuje tuone leseni yako ya kioski, alafu unauza na simu.
No.
Sasa hapo ndo tutaanza kutengeneza.
Mfano wakiweka maji, vinywaji, mfano soda, maji kwa jumla na rejareja pale.
Yeah. Iwapo kama hicho kinaonekana kwamba ni kioski, tunajua soft drink za kioski kina kiwango chake, maana wakati mwingine kuna kuvumiliana, lakini tunapokuja sasa tunakuta una katuni zaidi ya 30 40, tunajua tayari hii ni biashara nyingine
No. Naam. Makatuni 20, biashara
Nyingine
ndani.
nyingine.
tofauti.
Kwa hivyo kuna baadhi ya changamoto za aina kama hiyo, lakini moja katika kitu ambacho nimekiandalia utaratibu wa watendaji wangu kuhendo wa heshima na nidhamu katika utekelezaji wa majukumu yetu ni pamoja na maeneo. Nawasisitiza sana katika utekelezaji wa majukumu yetu na busara, hekima basi zitumike, na pale ambapo kunaonekana kuna jambo linakwaza, basi ofisi ya mkurugenzi wa baraza la manispaa ipo na nambari yangu ya simu ipo. Natatua changamoto nyingi sana ambazo kunakuwa na hitilafu baina ya watendaji wangu pamoja na wananchi tunaowahudumia.
Unatamani kuona Magharibi A imekuwa kama Dubai ya Zanzibar.
Yeah, of course.
Ningependa kufahamu baraza lina mipango gani ya kuboresha miundombinu kama barabara, mifereji, lakini na taa za barabarani.
Yeah. Ni kweli. Kwanza moja katika jambo ambalo lipo kwenye mipangilio yetu ni kuhakikisha mitaro inakuwa misafi. Tumeshaandaa utaratibu wa kukutana na ndugu zetu watengenezaji wa barabara, ambapo wakati mwingine hichi ndicho kinachotukwaza.
Naam.
Kuna demarcations ambazo wakati mwingine zinatuzuia. Kwa mfano, nimekuta bomba ya maji inamwaga maji. Bomba ya maji inamwaga maji Magharibi A. Lakini mimi kama baraza la manispaa sina mamlaka ya kuchukua sururu kwenda kulichimba lile bomba halafu nikaanza kuweka kiungo. Maana yake hii inatokana na inabidi
Sasa.
Taasisi nyingine.
ni kazi ambayo ifanywe na taasisi nyingine.
Naam.
Kwa hivyo katika kulijibu swala lako kwenye eneo hilo ni kuongeza mashirikiano baina ya sisi na zile taasisi wadau, ili kwa pamoja tuweze kutekeleza majukumu haya. Kwa mfano katika eneo langu nikiona nguzo ya umeme imelala sana, mimi kama baraza la manispaa sina mamlaka ya kusema kwamba nikaondoshe nguzo.
Ni kweli.
Wajibu wangu ni kuweza kuwasiliana na ndugu zetu ambao wanahusika na. Kwa hivyo swala la mwanzo ni mashirikiano, ambapo mimi naamini tukishaanza kuwa na mashirikiano ya pamoja, basi hayo mambo mengine yote, hizo barabara, kwa sababu mimi sina bordoza ya kusema kwamba labda nakwenda kuchimbua barabara ya eneo fulani. Lakini pale nitakapokuwa nahisi barabara hii imeanza kuharibika, ni kushauriana na wenzetu na pale wanapohitaji msaada wetu.
Mm.
Maana wakati mwingine inawezekana ikawa oh, budget imewabana kidogo. Wanaweza wakasema sasa hivi tumepungukiwa, sisi tuna mifuko ya kuweza kutoa huduma kwa jamii tuka.
Mm.
Lakini all in all, mimi nadhani bado ni wapya sana. Hebu tuachwe kidogo ili tuone after muda mfupi jao tutafanya.
Ukisema muda mfupi ni muda gani tukuachieni?
Mimi miezi mitatu tu inatosha. Na tayari nimeshatumia miwili, sasa hivi niachwe mwezi mmoja.
Mm.
Kwenye swala la mapato tayari nishaanza kujua kwamba eneo
Moja.
Naam.
hili kwangu halina shida.
Naam.
Sasa hivi najaribu kukava na eneo nyingine.
Mm.
Mm.
Na kitu kingine ambacho nataka niwaambie, tumeshaanzisha zile doria za masaa 24 sasa hivi.
Mhm.
Kwa hivyo baraza la manispaa litakuwa kazini kwa muda wa masaa 24. Tunafanya kazi kwa shift. Kuna shift kuanzia saa 1:30 mpaka 9:30.
Mm.
Kuna shift saa 9:30 mpaka saa 5. Alafu kuna shift inaingia kazini kuanzia saa 5 mpaka saa 12 za asubuhi.
Mm.
Kwa hivyo wale waharibifu wa mazingira wanaosafirisha mazao kinyemela muda huo wajue kwamba hawako salama sana, hasa katika kipindi ambacho mkurugenzi mimi niko kazini.
Kuna
Mheshimiwa Simba, mimi nitamani kujua sana nini ndoto yako katika Magharibi A? Lakini naona una mambo mengi sana.
Nataka yana mambo mengi sana. Unajua, labda nikwambie kitu kimoja.
Naam.
Ndoto yangu nataka niache alama.
Mm.
Naam.
Mimi bahati nzuri niliwahi kufanya kazi mamlaka ya usafiri na usalama barabarani miaka mingi.
Naam.
Mm.
Yaani kwenye eneo lile la usafiri nilikuwa katibu wa bodi ya usafiri barabarani Zanzibar kwa muda wa miaka 19 mfululizo.
Mm.
Mm.
Kwa hivyo usafiri wote wa Zanzibar unaouona nilikuwa custodian kama katibu wa bodi. Kwa hivyo kile ninachokiona husema kwamba pale na mchango wangu. Sasa huko nimeshaondoka.
Sawa sawa. Mm.
Mm.
Niko kwenye hizi local government. Nako nataka nikija nikiondoka nije niseme kwamba pale nimeacha alama.
Mm.
Kwa mfano kama sasa hivi nikianza kuziona hizi ruti, sijui boda boda, ni kanuni ambazo nimezitunga kwa mkono wangu.
Mm.
Mm.
Umeona eh? Sasa angalau kwenye kichwa changu nahisi hii kumbe nchi hii na mimi nilikuwa angalau na kamchango kidogo
Mm. Mm.
Mm.
na uko applicable mpaka sasa hivi. Sasa nimekuja katika engo nyingine nako nataka nione kwamba hata kile nilikiasisi mimi. Kwa hivyo na ndoto za kuona kwamba na mimi angalau nikija nikiondoka watu waseme alikuwepo mtu anaitwa Mohamed Simba,
Mchango.
Mm.
alikaa siku chache lakini at least kulikuwa na mabadiliko.
Mm.
Na sasa hivi kidogo heshima inaanza kurudi.
Mkurugenzi, nimefuatilia ziara zako ambazo umekuwa ukizifanya maeneo mbalimbali, mwitiko mkubwa wa wananchi, wamekueleza yale make kutoka katika mioyo
Mm.
Kutoka
yao na wameonyesha imani kubwa kwako.
Mm.
Nini unachowaahidi?
Sana.
mabadiliko.
Mm.
Yani mabadiliko. Mabadiliko, lakini pia na kubadilisha tabia zao.
Mm.
Mm.
Kwa sababu katika kitu kigumu ni kuzibadilisha tabia za watu.
Naam.
Lakini nitajitahidi kuzibadilisha tabia. Ifike wakati mwananchi akiliona polo la taka na ndani ya lile polo ameona simu mbovu, aone kwamba labda hili polo nilichukue nikalimwage jaani halafu nipate simu.
Mm.
Lakini sasa hivi ukiliona polo unamwaga, unaondoka na polo, unaondoka na kile unachokitaka.
Mm.
Kwa hivyo tabia za watu bado ziko ngumu.
Mm.
Kutupa tu Pampers pahali popote linaonekana ni jambo la kawaida. Kwa hivyo moja katika vitu ambavyo nawaahidi wananchi ni kwenda kubadilisha zile mindset zao. Na naamini tukishaanza kufikia hatua hiyo, tunaweza na mindset zinabadilishwa tu kwa elimu.
Mm. Mm.
Zungumza sana, kemea sana, katoa elimu sana, jichanganye na watu.
Mm.
Na hivyo ni vitu ambavyo sasa hivi tumeshaanza kutengeneza
Mm.
Na pia labda watendaji wako wa baraza unawaambia nini katika ufanyaji kazi?
utaratibu. Wabadilike, lazima waendane na kasi yangu. Na bahati nzuri nimewaambia serikali hii ina ofisi nyingi, ina benki, ina ZRA, ina TRA.
Mm. Mm.
Mtu akiona hawezi kufanya kazi baraza la manispaa kwa spidi yangu, basi aende benki.
Aende huko. Ah.
Au unasemaje bwana? Lakini ukifanya kazi na mimi lazima ucomply na kile ambacho unajua unapoamua kuwa msanii inabidi lazima uendane na kasi ya
Yes. Naam.
Kasi eh.
mdundo unapopigwa.
Mm.
Hicho ndicho ambacho ninachokisema.
Sasa tokea umefika pale labda unaonaje sasa watendaji?
Kama huwezi, na wengi wanataka kukimbia maana wana spidi kubwa kidogo. Lakini tu watanielewa.
Sawa, mkurugenzi, kwa tuko mwishoni, ungependa kuhitimisha na nini leo?
Eh.
Yeah. Mimi nitumie nafasi hii kwanza kuwashukuru sana Al Fatah.
Asante sana.
Nataka niwaambie tu takriban mikutano mingi ambayo niliyokuwa nimeifanya ni kitu ambacho mlikuwa mnaniunga mkono, nashukuruni sana. Lakini jambo la pili, tafadhalini sana, kila mnapoliona changamoto la jamii, Lichukueni recording yake, halafu mnifate mkurugenzi nitolee maelezo.
Mm.
Maana mimi nafahamu kuna watu kama hawakuonesha huko nje hawatekelezi wajibu wao.
Sasa.
Hilo pia nalo nalizungumza hapa lifahamike. Kwa hivyo kila mmoja katika eneo langu la Magharibi A ajue kama hakutekeleza wajibu wake, tumemwambia hatekelezi, atajikuta tu kwenye vyombo vya habari.
Naam.
Kwa hivyo mimi naombeni Al-Fatah katika eneo nalolifanyia kazi, msiwe na hofu. Mkiliona haliko sawa, hata kama la kwangu, kamera zenu zimulike.
Naam. Asante.
Lakini pia nataka niwaambie wananchi, kuna ile sema na rais, ile programu ile, wapeleke malalamiko yao mengi sana kupitia baraza la manispaa.
Naam.
Yaani naomba sana baraza langu la manispaa lilalamikiwe pale ambapo panaonekana pana mapungufu, kwa sababu mkinilalamikia wananchi, mimi ndo napata kujitathmini. Watu wengi labda wana hofu, pengine ukipelekwa kule ndo unaanza kusemewa. Mkurugenzi, mimi naomba malalamiko yangu yasemwe, vyombo vya habari, kamera zenu ziwe wazi, kwa sababu kamera yako ukisha kuiweka wazi, mimi utasaidia kuweza ku keep at my source na kuweza kuyaweka sawa yale ambayo Mheshimiwa Rais anatarajia nimsaidie. Mimi sikuletwa hapa kuja kucheza, nimeletwa nije nimsaidie Mheshimiwa Rais kuweza kuondosha zile changamoto ambazo wananchi zinawakabili.
Sasa.
Mkuu, tunakushukuru sana.
Nashukuru.
Asante. Karibu sana Al Fatah TV Online.
Alhamdulillah, nawashukuruni sana, lakini pia nawapendeni sana Al Fatah.
Asante, shukrani. Mtazamaji wa Al Fatah TV Online, ni mazungumzo ambayo yameduru baina yangu mimi na mwenzangu Amina, tukiwa na mkurugenzi wa Baraza la Manispaa la Magharibi A, Mheshimiwa Mohamed Simba Hassan, ambaye kwa kweli tumesikia mipango yake, lakini na kasi ambayo amekuja nayo kwa ajili hasa ya maendeleo, na sisi ni mashuhuda, tumekuwa tukishiriki katika mikutano mbalimbali ya wananchi na jitihada mbalimbali tumekuwa tukiziona, lakini tumeguswa pia na busara ambayo inatumika juu ya kuweza kuwahudumikia wananchi. Hatuna la ziada, tukushukuru sana. Mimi ni Rashid Salim Mohamed, mwenzangu alikuwa ni Amina Omar.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Al Fatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, Al Fatah Charitable Association Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp, alama ya kujumlisha 255 777 8584 90. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Al Fatah TV Online, dira ya umma.